Sasa sitapenda kujiingiza kwenye kujadili kauli za watoto wa UVCCM, MBOWE anatembea, Zitto anatembea, wakuuawa, ni kauli za kijinga. Sasa mimi nikianza kujadili kauli za kijinga za kitoto kama hizo, na mimi nitakuwa mtoto kama wao. Lakini zaidi wale viongozi wao wanaowatuma wakafanya mambo haya, mambo ya kihuni, mambo ya DC wa Hai, nianze kumjadili Sabaya hapa. Mimi siwezi kukaa kumjadili mtu mjinga. Na ndio sababu napenda nijikite kwenye mambo ambayo yana maslahi ya taifa. Sikazani kupambana na Sabaya pale Hai, maanake namuona kama mtoto mpotevu aliyetumwa mambo ya kijinga na wakubwa zake. Sasa kama ukimtuma mjinga akafanya mambo ya kijinga na mimi nianze kumjibu mjinga, na mimi nitakuwa mjinga. Siko tayari kuwa mjinga. Katika tamko letu, ndugu waandishi wa habari, kuna mwandishi ametuuliza hapa, hiyo tume huru ya uchaguzi ifanywe nini iwe huru? Nimewaambia kwamba tutawapa barua yenyewe tuliyoandika kwa rais. Imegusa vifungu vyote vya sheria ambavyo tunafikiri vinastahili kubadilishwa ili hatimaye tupate tume huru. Kwa hatuzungumzi tu tume huru, tumefanya utafiti wa kutosha. Tumechambua katiba, tumechambua sheria ya uchaguzi, tumechagua sheria ya vyama vya siasa, tumechambua sheria ya gharama za uchaguzi, tumechagua sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Tumefanya uchambuzi wa kutosha. Na hiyo compilation yetu nilisema nikisoma yote kifungu baada ya kifungu mtakesha hapa, lakini kwa sababu tunawapa wote nakala, mtapata soft copy au mtapata hard copy, mtajua exactly Chadema inasimama wapi na inataka nini kifanyike. Bushvele wanauliza, tumesikia karibuni mtu amepigwa pini. Sasa leo nilisema nitajikita katika barua yetu kwa rais. Haya, mtu aliyepigwa pini sina hakika sana ni nani, lakini ndio hivyo. Upendo anauliza kama ameandika barua, je, isipojibiwa ama ina deadline? Huwezi kumwandikia rais wa nchi barua ukampa deadlines. Kwanza sio uungwana wala sio uongozi. Lakini tumeandika barua, tumeipeleka. Sasa ataijibu lini? Kama ataona kuna busara za kujibu, tunamwachia yeye. Ndio sababu leo tumeiweka public ili dunia ijue kwamba hatuzungumzi tu kwa maneno. Sasa tumepeleka kabisa na barua. Ameniuliza 9 Disemba uliongea Mwanza, nilizungumza. Sasa nimemwandikia, anasema serikali inafanya kazi kwa maandishi, haifanyi mambo kwa kauli. Sasa nimeandika, tumeandika kama chama kwa niaba ya wanachama wenzetu, tunapeleka na ndio position yetu. Sasa watajibu lini? Watajibu ama hawatajibu? Jeuri yao na kiburi chao kitaendelea kutamalaki, hayo na yaachia wao. Lakini sisi tumeandika kama hatua ya kushauri. Tumeshauri sana, tumepuuzwa sana, hatutachoka kushauri. Kama vile ambavyo hatuchoki kuipigania haki katika nchi yetu. Tutachoka siku tutaingia kaburini. Lakini hakika, hakika kiburi cha madaraka kinaangamiza taifa.